Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wasiojua lugha za rohoni watakimbia pasipo kukimbizwa na mtu, maana ni waoga. Wanaojua lugha za rohoni majasiri. Maandiko yanasemaje kuhusu ujasiri? Zaburi 23 mstari wa 4. Zaburi 23 mstari wa 4, maandiko yanasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Yaani unapita mahali ambako panatisha, unapita mahali ambapo panaogopesha, lakini wewe unasema sitaogopa, napita. Kwa sababu lugha za rohoni unazijua. Wakati wengine wanasema naogopa, siwezi kwenda, wewe unasema mimi nakwenda. Zaburi ya 56 mstari wa 4. Zaburi ya 56 mstari wa 4. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Sitaogopa mwenye mwili atanitenda nini? Wako watu wanaogopa majirani kwa sababu jirani kasema hivi, nitakuonyesha, nitakufanyizia wewe, ole wako. Bas, mtu halali, mtu anahama mtaa, anahama Magomeni kabisa, kwa sababu kuna jirani mmoja akasema nitakuonyesha action. Mtu anasamehe kodi kwa sababu ya neno la mwanadamu, nitakuonyesha. Hapa maandiko yanasema sitaogopa, mwenye mwili atanitenda nini? Watu wasikutishie kwa lolote kama una Yesu. Watu wasikuloge. Juzi nilikuwa Tukuyu, nilikuwa nawafundisha na nikawaambia ushuhuda wa mahali fulani tulikwenda kijiji kimoja. Wakatuambia eti kwanza hawataki watu kuhubiri. Nasema hapa hawatakagi mambo ya wahubiri. Na wamewapiga wahubiri wengi sana. Kwa sababu wamewawekea njama pale. Waliposikia mmekuja. Pale mnapopita pale kuna vitu wamenyunyuzia. Kwa hiyo wanawasubiria mpite, alafu wanachota nyayo zenu. Wanachukua nyayo zenu, alafu wanaenda kuzifanyia dawa. Basi. Na hawa wazee wa Kilwa hawataniagi. Yaani wakishachukua nyayo zako basi umekwisha. Kwa hiyo hapo sasa kinachofuata ni nini? Hofu. Utaachaje unyayo wako? Yaani utakanyagaje alafu nyuma jamaa wamejificha waje wachukue nyayo? Hofu sasa inaanza kuja, sasa itakuwaje? Sisi tukawaambia mwanadamu atatutenda nini? Mchawi, mganga tu huyu. Sasa wakasema kwa sababu wanataka nyayo zetu, sisi tukasema tunavua viatu kabisa. Yaani wasichukue soli ya kiatu. Maana kiatu hichi cha Mwindi, kingine cha Mchina, cha nani, hawatapata ile original wanayotaka. Tunatoa viatu na tunatoa na socks na tunapita kwa msisitizo ili kuziacha alama vizuri. Wanapotaka kuzichota wachote, wakazifanyia kazi. Sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Kisha kuwa na Yesu, jamani, umemaliza. Usiogope vitisho vya waganga, vitisho vya majirani. Tena wakati mwingine anayekutishia mwenyewe hata sio mganga. Bora hata utatishwa na mganga mwenyewe. Anayekutishia mwenyewe hata uganga haujui. Naye anategemea kwenda kumsimulia mganga, amshawishi, ndo mganga aanze kukufanyia fanyia dawa wewe. Wewe usitishwe naye, akwambia mimi nakuendea kwa mganga. Mwambie sikiliza, wapi? Bagamoyo. Nauli bei gani? Toa wallet lako. Mwambie nauli bei gani? Ha, nauli shilingi 5,000, mimi nakupa 10,000. Hii ni nauli ya kwenda kwa mganga na kurudi. Nenda kafanye dawa vizuri, ili usije ukashindwa kesho ukachelewa kwenda ukasema bahati yako nilikosa nauli.
Mimi nakushauri, mtu akikutishia anaenda Bagamoyo, mpe nauli. Mpe nauli hapa, chukua. Nenda. Na kama mganga akisema urudi tena, njoo chukua nauli nyingine. Unajua tu kwanza ukiongea hayo maneno, Bagamoyo yote inaisha. Yaani ile wazo wa Bagamoyo. Anaona wewe. Unamsikia jamaa alivyoongea vile? Utaanzaje kwenda Bagamoyo? Yaani maneno tu hayo ya ujasiri yanamrudisha Bagamoyo. Hata subutu. Zaburi ya 56 mstari wa 11. Zaburi ya 56:11. Maandiko yanasema, nimemtumaini Mungu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Kuna mahali mimi nishaegemea, naogopa nini? Zaburi 118 mstari wa 6. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Ile Zaburi ya 56:11, mtunga Zaburi anasema mimi nimemtumaini Mungu. Yaani hiyo sasa ni upande wangu mimi. Nimeweka tumaini langu kwa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu nimeweka tumaini langu kwa Mungu, simuogopi mwanadamu atanitenda nini. Lakini 118 mstari wa 6 ni tofauti kidogo. Yenyewe inasema Bwana yuko upande wangu. Yaani sio swala mimi kumtumaini. Hii ya kwanza ni mimi najipeleka kwa Mungu ili nisimuogope mwanadamu. Hii ya pili ni Mungu mwenyewe amejileta kwangu, na kwa sababu amejileta kwangu niko naye, naogopa nini? Bwana yuko pamoja upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Isaya 12 mstari wa 2. Isaya 12:2 maandiko yanasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu. Lazima uwe wimbo. Wimbo ni kitu unaimba, iwe ni kwenye daladala, iwe ni kwenye gari, iwe ni barabarani. You sing the power of God. Unaziimba sifa za Mungu. Unauimba uweza wa Mungu. That's your language. Hiyo ndio lugha yako. Mwanadamu atakufanya nini? Waebrania 13 mstari wa 6. Waebrania 13:6. Maandiko yanasema, hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Yaani maandiko yanasema nina uwezo wa kuthubutu, nasubutu kusema kwa sababu najua Bwana ndio anisaidiaye, sitaogopa. Hiyo kwa jambo la kwanza chini ya namba 2 tunajifunza sifa za simba. Simba ni mjasiri, haogopi. Yesu ni simba wa Yuda. Simba ni mjasiri, haogopi. Sifa ya pili, simba hali nyama ya mzoga. Sifa ya simba, simba anapenda nyama sana, lakini sifa ya simba anataka nyama fresh tu, sio mzoga. Simba akikuta kuna nyati alikufa jana, anampita. Akikuta kuna ng'ombe amekufa leo, anampita. Simba anataka nyama live, nyama fresh. Yesu ni mtakatifu, anataka na sisi tusiingize uchafu mwilini mwetu, tusiingize mzoga, kwa sababu ni simba. Ana sifa ya simba. Simba hali mzoga. Simba haingizi uchafu, anataka fresh. Na hali kadhalika Yesu anataka tusiingize ndani mwetu vitu vilivyo vichafu. Hataki.
Juzi juzi nilikuwa nasikia ushuhuda kwenye TV tu, kanisa moja mtu alikuwa anaombea, kaja mtu akakutoa ushuhuda, kile kipindi cha ushuhuda, kaja dada, Bwana asifiwe, namshukuru Mungu, yani kweli toka nimekuja hapa, jamani, Mungu wa hapa anatenda kazi. Maana mimi nilikuja nilikuwa nahitaji kupata ujauzito, na leo hii namtukuza Mungu. Hivi nimetoka kupima, nimeambiwa miezi 4. Haleluya. Afu yule mhubiri akamwambia, kwani umekuwa kwenye ndoa muda gani? Umekuwa ukitafuta mtoto kwa muda gani? Wewe na mume wako miaka mingapi mmekuwa mkitafuta mtoto? Akasema, ni mchumba wangu. Anamuuliza miaka mingapi ya ndoa? Akasema, hatujaoana bado, ni mchumba. Ila namshukuru Mungu kwa sababu baada ya kuonana na mchumba wangu, yani nilikuwa nahangaika kila mara kwa mara tukionana, lakini ujauzito sipati. Sasa hivi Mungu kafanya, jamani, Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa madhabahu hii. Simba hali mzoga. Simba haingizi uchafu ndani. Huyu sasa amekula mzoga. Amekula mzoga na anajisifia kwa mzoga aliyoumeza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Petro wa kwanza 1:15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Usipende kula mzoga. Kumbuka hili, simba hali mzoga. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:3. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:3. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anataka sisi tutafute upako mpya, fresh anointing. Sio ule mzoga wa zamani. Fresh anointing. Tusipende kujivunia maisha tuliyokuwa nayo kule zamani, ambacho ndo wengi sasa hivi wamebaki nayo. Zamani. Hello. Unafikiri nilikuwa naomba kama hivi? Hello. Yaani nilikuwa nikipiga goti kuomba, wewe mwenyewe utapenda. Nilikuwa nalalama, nilikuwa naomba. Yaani ukisikia mtu muombaji ndio ilikuwa sisi enzi zetu zamani. Yaani mimi nilikuwa siwezi kupita barabarani bila kumshuhudia mtu. Yaani mtu unaongozana naye kabisa hivi eti mpaka mnafika nani Tegeta hujaongea chochote. Sio mimi. Enzi hizo sio mimi. Yaani mimi ni Mwenge Tegeta hapo nishashuhudia watano. Nikishuka tu yani hata mtu anachukua change kwenye daladala hapo hapo kabla hajaondoka na nishampa. Sasa mbona zamani? Mbona zamani? Umekufa? Umekufa? Maana tunajua mtu akifa ndio mambo yote yanasimama. Sasa wewe unaongeaje habari za zamani na leo upo? Mbona utuelezi za leo? Una mpya. Una mpya. Ndio maana unazungumzia za zamani. Kwa sababu umefilisika. Kwa sababu kama ungekuwa una mpya, kama una gari mpya, huwezi kuzungumzia Peugeot ya mwaka 80. 504. Wanaofahamu 504 Stout, Toyota Stout. Magari hayo Jifongo. Mnajua Jifongo? Gari ile bonge la pua mbele hivi. Huwezi zungumzia wakati huo, wakati kuna magari ya kisasa mapya ambayo unayo. Kama una magari mapya utakuwa unazungumzia magari ulionayo sasa. Lakini kama gari huna cha kuzungumzia, itabidi urudi kwenye Jifongo.
Uelezee lile la zamani. Kwa hiyo Mungu anataka, Yesu anataka tuwe na upako mpya. Isaya 40 mstari 31. Bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Hapa anazungumzia nguvu mpya, sio uzoefu wa maisha ya zamani jinsi ambavyo ulikuwa mkali. Utukufu wa sasa hivi ndio unaohesabika, sio ule wa nyuma. Biblia inasema utukufu wa mwisho, sio ule wa kwanza. Heri mwisho kuliko mwanzo. Mwanzo hakunaga shida, mwisho. Mmeanzaje? Kwanza shule hamna shida. Watu wengi, kila mtu anamleta mwana, tunaanza shule, tunaanza shule. Mnamaliza wangapi? Pale mnapomaliza. Mimi nakumbuka nilikuwa wakati nasoma psychology, mpaka siku ya kwanza mimi nilichelewa wiki moja darasani. Nilikuta wenzangu washaanza darasa wiki. Nilikosa kwa kukaa. The class was full. Darasa limejaa mwanzo mpaka mbele pale. I remember very well, nilienda darasa la jirani, nikabeba kiti, nikajibanza pembeni hivi, mwalimu anafundisha huko, niko pembeni hapo. No space. No space. Darasa limejaa. Lakini siku ya graduation tuligraduate wawili. Wawili tu. Mimi na dada mmoja wa Kiganda. Kwisha. Yule ambaye alikuwa amejibanza pembezoni mwa ubao, wa mwisho kuingia darasani, ndo alikuwa wa kwanza. Na hata kwenye dissertation, research yangu, katika kuandika research, mimi ndo nilimaliza research mapema, hata huyo dada alinifuata nyuma huko. Tulikuwa tunasubiria tu siku ya graduation na yeye akanikuta nyuma. Lakini I finished early. Sasa tunachoangalia sio wangapi wamejiunga na darasa. Tunaangalia wangapi wamegraduate, wangapi wamemaliza. Heri mwisho kuliko mwanzo. Kwa hiyo usipende kujisifia mambo ya zamani. Ni kwa muombaji, tuone sasa. Mchungaji, saa 5 njoo muangalia. Akisema mimi nilikuwaga zamani. Saa 5 tunakuja hapa usiku. Tumwangalie yule ambaye zamani alikuwa gwiji la maombi. Leo Simba la tatu, simba hujishughulisha na ulinzi. Simba hujishughulisha na ulinzi. Yesu ndio ulinzi wetu. Tunapokuwa na Yesu tuko salama. Na jambo la nne, simba ana nguvu. Simba ana nguvu sana. Kifua cha simba, nguvu za simba ziko hapo kifuani pale. Kuna nguvu, yanaweza mapafu yake ni very strong. Anaweza kamata aking'ang'ania, aking'ang'ania, aking'ang'ania mpaka anamaliza. Ana nguvu. Nilikuwa naangalia siku moja walikuwa wanamuonyesha askari wa wanyamapori jinsi ambavyo alivyouawa na simba. Hawa simba wa kufugwa hawa kwenye hizi game reserve, kwenye nani hizi nani za wanaita ni zoo. Sasa wamefungiwa mule simba. Sasa yule askari ambaye ndo anahudumia wale wanyama kwenye hiyo nyumba yuko simba mmoja tu. Akasijua akasogea, sijui anafanya anawaonyesha onyesha wa Yesu kamzoea. Anaonyesha onyesha sijui nini nini. Simba alimlukia akamnasa hapa hivi. Yaani simba yuko ndani, jamaa yuko nje. Kamnasa hapa hivi. Yaani jamaa alikuwa anakukulika, anajivuta, anajivuta. Simba ni kadogo tu hivi kama kaspika tu hapa. Lakini kashikilia hapa, hatoki. Yaani jamaa anapiga mayowe, anajirusha huko na kule, ajaribu kujichomoa hapo.
Na simba alikuwa yani atikisiki, alipong'ata pale amebana hivyo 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 hivyo, yani anaendelea kukamua tu mpaka yule jamaa akakatikia pale. Pa! Simba anaua mtu ambaye yuko nje ya fence. Nguvu alizonazo. Sasa Yesu ni simba, sio wa kuua, wa kuua mambo mabaya. Hata yale mambo ambayo yameshindikana kabisa yako kule mbali, ambayo wanasema huyu yale hayawezekani, ana uwezo wa kuyashika yakiwa huko huko na kuyamaliza. Hata zile tabia ambazo unasema hizi mimi zimenishinda, Yesu anaweza kumaliza. Mithali sura ya 30 na mstari wa 30. Simba aliye hodari, simba aliye hodari kupita wanyama wote, wala hajiepushi na aliye yote. Simba, maandiko yanasema Mithali 30:30, simba ni mnyama hodari kuliko wanyama wote, wala hamna mnyama ambaye simba anamuogopa akajiepusha naye. Hamna. Hamna. Unaongea lugha gani? Usizoee kuongea Kihaya tu ukasahau lugha ya rohoni. Usizoee kuongea Kibena. Kibena tu. Kibena au nini? Kisukuma, Mwadera, Mwangaruka. Halafu unasahau ya rohoni. Ya rohoni, lugha ya rohoni. Mzee Kigogo, Mwagona, Mwalela, wewe ni hicho tu. Unakichalaza chalaza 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 chalaza. Njoo sasa rohoni huku. Hamna kitu. Ushindi wa vita ya rohoni unapatikana katika ulimwengu wa roho. Na vita hakuna askari wanaoweza kupigana kama wajui lugha. Lugha lazima iwe moja. Ndio wanamwambia jifiche, wanajificha. Usiinue kichwa, ainui kichwa. Lugha. Lakini kama hamuelewani kilugha, nyinyi wenyewe kwa wenyewe mtatwangana risasi. Lugha. Yesu alisema mambo ambayo wengine hawakuweza kusema. Lugha yako isifanane na watu wa mtaani. Maneno yako, kuna watu mpaka hata ile heshima ya kimungu haipo. Haipo. Nimewaona wazee kabisa, watu wazima, wanadharauliwa mpaka na vitoto vidogo kwa sababu ya lugha. Akianza kuongea anaongea lugha chafu, lugha zisizo na heshima, na zenyewe zinashusha heshima yake. Mpaka kuna ile wanaita mtaani kujambisha. Nimeshaona wale wazee umekaa vijana wanakuja wanamvizia. Mzee anaruka, vijana wanapiga makofi, wanacheka, anaanza kukimbizana, anawakimbiza. Eti wamemjambisha, ameruka, ameangukia kule, kwa hiyo akinyanyuka pale anakimbiza, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Wakati anakimbiza huko mwingine anamfuata nyuma, anamwacha tena huyu, anaanza kumkimbiza huyu. Heshima yake inaenda chini. Lugha. Usiongee lugha ambazo zitashusha heshima yako katika wokovu. Uwe mama, uwe kijana, uwe nani. Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, asiudharau umama wako, asiudharau uzee wako. Yaani ukipita waseme yule kweli mzee, mzee Petro. Yaani hata lugha anayoongea ukisema yule mzee, kwa yule kweli mzee. Ukisema yule mtu mzima, kweli na akili ni nzima.
Hasa sisi wa WCC lazima tuwe mfano wa kuwaonyesha watu kweli ya Mungu. Lugha yetu iwe ya kimungu. Tuseme kama Yesu anavyosema, tuishi kama Yesu anavyoishi. Nakaribisha mchango au mtu mwenye neno lolote kwa dakika chache. Mkono? Hakuna. Kuna mkono mmoja. Karibu Mr. Mali.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nakumbuka kuna mambo mengine ambayo Yesu ambayo alisema ambayo watu wengine hawakuweza kuyaelewa. Nakumbuka katika miaka iliyopita kuna eneo ambalo naloishi, wasema kwamba ile eneo limeshaua watu 7, hapa hakuna mtu anaweza kuishi mahali hapa. Nikaambia kwamba Bwana Yesu alisema kwamba tukimwamini yeye na maneno yake kaa ndani yetu, tuombe tunalotaka kwa jina lake tutapewa. Lakini hawakuelewa maana yake kwamba tukimwamini yeye. Sasa wakasema unamwamini namna gani? Kaambia kwamba Yesu ni Bwana, anaweza kila kitu. Hasa sema ile eneo huwezi kununua, linaua watu na ishaua watu 7. Nikamwambia mimi kama ishivyo Mungu wangu, ile eneo nalinunua na nitajenga nyumba. Kwa maana kama Yesu alisema hivyo na mimi nitajenga eneo hili. Nikalinunua eneo leo kweli ishaua watu 7, na nilipolinunua ile eneo nikamwambia Bwana Yesu ulisema kwamba nikuite na wewe utaitika. Maana kama asema kwamba nikuite uliye Mungu na mimi nakuita kama ulivyosema. Nikachukua siku 3 nikaomba siku 3 usiku na mchana. Kweli baada ya kuomba usiku ilitokea jambo la ajabu sana usiku ambalo kwenye kile kiwanja kitoka kitu cha ajabu sana leo kile kiwanja. Kwa sababu alisema na neno ambalo Bwana Yesu alisema tutaweza wote katika tutie nguvu. Lakini mataifa hawakujua. Wengine akaniambia katafute mti mkavu ili aje kuondoa ili zindiko katika kiwanja. Nikamwambia yupo mti mbichi ambaye akisema neno linafanyika. Na kweli baada wakaniambia tuitishe mchango ili tuweze kuja kuondoa zindiko mahali hapo. Nikamwambia achaneni na miti mikavu. Yupo mti mbichi ambaye akisema neno linafanyika. Na kweli baada ya kuingia katika maombi lile zindiko liondoka, na leo naishi pale kwa amani. Watu wanauliza huyu mtu anawezaje kuishi mahali hapo? Nikamwambia ninaishi kwa sababu na Yesu alisema kwamba hatutakuwepo uganga wala uchawi juu ya Israeli.
Haleluya. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo ukisikia nyumba ya kupanga watu wanaikimbia kwa sababu ya majini. Tena hata sio kupanga, wewe kamwambia mwenye nyumba ngoja nijaribu. Mimi nakaa hapa najaribisha bure. Atakuachia. Alafu wewe unakaa pale. Naambia mzee ukinitoa tu yanarudi yale. Wewe ukisikia unavoogopa hapo ndo pa kwenda. Nyumba hii inauzwa kwa sababu wenyewe hii siku inatokea gani? Nasema mimi tena wakati huo zinauzwa bei rahisi, maana sikia mtu hapataki. Hiyo ndo fursa, changamkia. Leta mic hapa amalizie mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi hili somo la mambo matano ya Yesu Kristo ambaye aliyafanya tofauti na watu wengine limenipanua sana ufahamu wangu. Kulikuwa na kipindi fulani ambacho kijana wangu amepata tatizo sana wakati amekwenda high school. Alipata tatizo. Tatizo lile lilipelekea kwamba hata marafiki zangu wakawa wananikatisha tamaa. Wanasema, da, huyu kijana angekusaidia sana huyu. Lakini sasa aisee, pole sana. Sikujua ujasiri unatoka wapi, nikasema bado atanisaidia huyu. Rafiki yangu akanikatisha tamaa, rafiki wa karibu sana, anasema, labda atawasaidia kuzimu. Nikasema hapana, hawezi kusaidia kuzimu, atalisaidia taifa hili la Tanzania. Sasa mafundisho ambayo ameendelea kunifundisha mwalimu hapa, ninayalinganisha na vile vikanushi nilivyokuwa nakanusha mpaka sasa hivi, yani yule kijana wangu hali alionayo na mafundisho yanayopata huwezi kuamini. Mungu ni mwema, yuko vizuri na anaendelea vizuri. Mungu akubariki sana mwalimu kwa mafundisho mazuri ambayo ameweza kunijenga kiimani.
Asante sana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.